Hivi we Salma, nadhani sasa hivi umepata ugonjwa wa akili. Kama sivyo, ni kitu gani ambacho kinakusumbua katika kichwa chako? Unafunza huko kichwani kwako? Eh? Eti mpenzi. Unajua mpenzi wewe? Wewe uliondoka hapa ukanifanyia dharau katika nyumba yangu, ukaniharibia vitu vyangu, ukaniona mimi takataka, mimi sikufai, sina pesa. Ukaenda kwenda kwa watu ambao wenye pesa, si ndio? Haya, huko huko kawafuata hao wenye pesa, ukaniharibia mali zangu katika nyumba yangu, TV yangu. Yaani sebule yangu uliifanya kama dampo na kuniharibia vitu. Leo hii unajirudisha, yaani unaleta fito zako hapa nyumbani. Unadhani nitakupokea? Mimi sikutambui tena katika maisha yangu, wala sikumbuki kama tulishaikuwa wapenzi tena. Naomba uondoke, uniondolee uchuro katika nyumba yangu. Ondoka, pumbavu wewe. Hivi wewe ni kiziwi eh? Hausikii maneno ambayo ninayokuambia, sio? Ni kitu gani nikueleza kwamba utanielewa na utaondoka, yaani utatoa sura yako katika nyumba yangu na utaondoka mazima katika maisha yangu? Ni kitu gani ambacho nataka nikwambie?
Jamani Omari, nakuomba unisikilize. Alafu sikiliza, mimi nina habari njema. Nina ujauzito wako. Nilipoondoka hapa kwako, nilijikuta mjamzito. Kwa hivyo nina mtoto wako. Nakuomba unipokee tuweze kulea huyu mtoto. Huyu ni mtoto wetu jamani Omari. Usifanye hivyo. Usifanye moyo wako ukawa mgumu namna hiyo. Mimi kweli nimekosea na niko chini ya miguu yako. Nimekuomba msamaha. Kwa nini hutaki kunisamehe lakini? Huyu mwanamke ulimpata hata hakufai. Umempata tu hivi karibuni, hata hujui tabia zake. Bora mimi kwa sababu unanijua tayari. Tunaweza kuyajenga jamani. Please Omari.
Unafurahisha sana. Yaani katika wanawake ambao wanaofurahisha, wa kwanza ni wewe. Eti una ujauzito wangu. Mwanamke unaumwa sana. Ninakuamini vipi wakati ulikuwa unarukaruka? Au uliona kwamba mimi nilikunyamazia sikuambia kitu? Naomba uondoke Salma. Huo ujauzito siutambui mimi. Isitoshe, hayo maradhi yako uliyoyakumba basi ujue kwa kuyapeleka, sio kwangu mimi. Unanielewa eh? Nadhani unanielewa, Kiswahili unakijua vizuri. Sitaki uniletee shida katika maisha yangu. Ondoka. Niko na mke wangu tayari, tena usimguse, usimtie neno lolote. Twende zetu ndani mpenzi, twende. Achana na huyu malaya huyu. Dunia itamfunza.
Baba, sasa tunafanyaje? Tunafanyaje kuhusu hizi taarifa kumwambia Salhat? Unawasiliana naye? Tutafanyaje? Tuweze kumjulisha kwamba mama hayupo tena na tuweze kufanya taratibu za msiba. Baba, lakini pia unadhani mama ni kitu gani ambacho anataka kuwaambia watu? Baba, wewe utakuwa unajua. Baba, nieleze. Mama amekufa na machungu makubwa sana, na ile sauti yake alichokuwa anasema anataka kisikilizwe na kila mtu, hata kama ni vyombo vya habari. Na yule baba mkwe wake na Salhat asikie pia, na vyombo vya sheria viweze kuchukua mkondo, viweze kuchukua hatua. Wewe unadhani ni kitu gani baba? Mimi najua utakuwa unafahamu baba. Naomba unieleze.
Mwanangu Mariam, nisamehe sana. Bado nina uchungu sana wa kumpoteza mama yako. Hapa nilipo bado siamini amini kama mama yako hayupo tena. Akili yangu haipo kabisa, haiko sawa. Hivyo kitu chochote ambacho unaniuliza sina hata jibu kwa wakati huu. Bado niko nawaza kuhusu mama yako. Ameniacha mpweke sana. Nilikuwa nampenda sana mama yenu, nyie tu hamfahamu. Kuondoka kwake ni pigo kubwa sana kwangu. Niache kwanza tafadhali. Hata mimi pia sielewi. Sielewi huo ujumbe ni ujumbe wa namna gani. Alitaka kuniambia, lakini kabla ya kuniambia ndipo alianza kujisikia vibaya, tukampeleka hospitali. Hivyo pia mimi niko kwenye maswali najiuliza ni kitu gani. Sijui mwanangu, sifahamu.
Yaani kiusema kweli, dunia ya leo imekosa utu kabisa. Binadamu wachache wenye moyo wa kusaidia wenzi wao. Mtu yeye mwenyewe ndiye alinipa wazo la kubadili njia, na leo hii ananishuhudia napotea, basi kakaa kimya, ananiacha hivi hivi nateketea.
Huruma iko wapi? Najua hii ni laana na malipo kwa wale ambao niliwafanyia watu kijijini. Ee Mungu, nitaenda wapi mimi? Maskini mama wangu, hata kama alikuwa na tabia mbaya, ila hakuacha kunisihi na kunielimisha kuhusu maisha. Ila sikumsikiliza. Sielewi. Yaani wewe bibi, jamani, wewe bibi jirani yangu, ulijua kabisa yule kijana ana maradhi, ukaniacha nikaenda kutoka naye. Ulifahamu kabisa ni rafiki yake na Omari, lakini ukaniacha na gonjwa lake sasa nimeshalipata, na ujauzito pia usio na baba, nitaupeleka wapi mimi? Kweli dunia itanifunza.
Na Omari wewe, lakini hivi ni kweli ulikuwa unanipenda? Ungekuwa unanipenda ungeniacha kweli nikaenda nikatoka na rafiki yako? Na ulijua kabisa ana maradhi ukaniacha kweli?
Ulishindwaje kunikataza nisitembee na huyu mtu? Ona sasa nimejizoea maradhi na mimba isiyo na baba. Na wewe umeenda zako kuoa mwanamke mwingine. Ah, Hashimu uko wapi? Wewe ndio chanzo cha yote haya. Nitakutafuta popote ulipo. Nitakutafuta. Yaani, na wewe baba mtoto, jiandae. Baba mtoto gani hata namuongelea hata sielewi. Na wewe Alex, jiandae, hukumu yako inakuja. Sitokusamehe. Sitokubali uende kula raha, mimi nikabaki kuteseka. Haiwezekani.
Hashimu, mimi sikuamini. Sikuamini kwa hizi habari zenu mnazonipa. Kwa nini? Hashimu, kwa nini lakini hamkunieleza mapema? Mpaka mnaamua kunipa na jina la uongo kwa mtoto wangu. Ah, mwanangu, kwa nini umeondoka bila kuniona mamako? Nimekosa nini kwako hadi unihukumu kiasi hiki? Hata kama nilimchukia babako, lakini sikuweza kukuchukia wewe mtoto wangu. Hashimu, umemzika mwanangu bila mimi kumuona. Niambie kwa nini? Kwa nini? Haiwezekani. Nina uchungu. Haiwezekani. Mwanangu nimebeba miezi 9 nikitarajiwa kuitwa mama, lakini leo hii hayupo. Sijafanikiwa hata kuona sura yake. Mmenitendea vibaya mama na Hashimu. Ni kwa nini yote haya yananitokea mimi Salhat? Mimi nimezaliwa na nuksi ama nimezaliwa vipi? Sijui kama ni laana, hata sielewi. Maisha yangu yote yamekuwa ni ya misukosuko tu. Sijawahi kupata maisha ya furaha nikasema ndo maisha nimeyapatia. Nimepata mtoto kwa kumbeba miezi 9, sijawahi hata kumuona, wamemzika. Nimebakisha tu jina. Sasa hilo jina si litabaki kichwani mwangu, sura hata sijui jamani. Wamenikosea sana kumzika mwanangu bila mimi hata kuona sura yake. Sijui hata hatima ya maisha yangu mimi Salhat. Kwa nini napitia magumu hivi? Alafu pia moyo wangu unaniuma. Sijui hata wazazi wangu wanaendelea vipi, hawajanitafuta. Sielewi.